Ya urais wa klabu ya nani pale na nani mwenyekiti wa klabu kujitoa hivi. Mimi nataka nikwambie kitu kimoja Mashushu, wote sisi tuna akili zetu timamu, umeelewa vizuri? Muhindi anaacha sehemu yake ya hela, yaani amweke Tageni. Tageni nani? Anafanya kazi kampuni ya nani? Umeelewa vizuri? Yule Mo pale baada ya kuona mlolongo huo, serikali wameingilia kati, wamewapa barua, ndio akaamua kujitoa, akamweka Tageni kama kivuli. Pale hakuna bodi pale, ujue. Pale bodi pale hakuna. Na ndio maana unakuta Mo kaondoka moja kwa moja, akaondoka huko, anasema nina mambo yangu mengi, lazima nafasi niwapishe watu. Una mambo mengi tajiri, mambo mengi ya muishi. Tajiri mambo mengi kwaga ya yashagi. Umeelewa? Kwani kila siku nakaa pale klabuni? Hata alipokawa yeye yupo pale klabu, kila siku alikuwa anakaa pale, sikuna watendaji. Maana yake Mo kaondoka pale kajua. Na ndio maana Mo, watu wasiojua huko madunduka, Mo kila kikaa kidogo najitoa. Anatafuta sababu. Sasa kila kijitoa watu wanampigia simu. Wanachukua simu, wanampigia. Halo, wewe unasemaje, umetweet nini wewe bwege? Ah, unajua sijui toa hiyo tweet, anaifuta. Lakini watu wamesoma. Umeelewa vizuri?
Kwa kama anatafuta yani kitu chochote atoke tu.
Yaani anatafuta kuwachokonoa Simba mpaka atoke. Sasa kuna mashabiki hawaelewi. Mo anavyosema jahazi moja, alisema jahazi moja, tunapanda jahazi moja, alafu mtu anaenda kutoboa mtumbwi. Ndio Nkwabi anataja Nkwabi. Nkwabi ilikuwa hataki mambo ya ovyo ovyo, anataka mambo yaende sawa. Yeye Mo Nkwabi akajiuzuru, sijui kitu kama hiko. Ikaja sasa hivi akasema kuna watu nitawataja. Hivi wewe tajiri una hela zako kila kitu, mwizi unashindwa kunitaja? Yaani mwizi unashindwa kunitaja? Yaani yule anachokonoa Simba. Sasa mashabiki huku ndo wanaona kama Mo anaonewa. Mashabiki wasioelewa, mashabiki wapumbavu mbavu, wajinga wajinga wa madunduka, wazee kufa kiume. Da, maskini ya Mungu toba. Yaani hawa katika watu hawaelewi ndo hawa, hawajaelimishwa hawa, inabidi waelimishwe. Anapojitoa Mo anaona kama kuna watu pale Mo ndo wanafanyaje? Wanamchanganya. Sio wanamchanganya. Pale Mangungu yupo kivuli, yule Tageni naye ndo yupo kivuli. Yaani pale Simba iko hovyo kwa hovyo. Ndio maana unaona kina sijui kina Dari, kina Kaduguda sijui na nani, kina nani. Walikaa kila mtu alikaa kivyake, yani waliiasi Simba. Wamkumbuke mzee Kilomoni alichokasema. Yaani wana Simba warudi kwa Kilomoni wakapiga magoti kabla mzee Mwenyezi Mungu hajachukua uhai wake. Waende wakapige magoti, wamuulize mzee, kwani wewe sisi tulikuwa na mpumbavu tulikutukana, hebu tuambie mzee tulikosea wapi? Au kitu gani tukifanye? Waende kwa wazee kama wale. Umeelewa? Simba wamesuswa na wazee. Simba walisuswa na wazee. Unaona kurudisha huku? Wale warudisha kwa sababu ya mechi na propaganda tu. Haya, niambie kwa katiba gani Mo inayembeba kuchagua kamati? Mimi nataka mwana Simba humu akome anijibu mimi. Alafu tututilike, mimi katiba ya Simba ninaijua ilivyo. Tututilike katiba gani na kifungu gani kinachombeba Mo kuchagua kamati ile watu 20. Umeelewa vizuri? Lakini kachagua kamati ya watu 20. Kachaguaje? Kama nani? Na kiwa idara gani? Na kiongozi gani? Yule mwekezaji au sio mwekezaji? Kwanza ibidi utambue ni mwekezaji, yule sio mwekezaji, yule kakopesha. Sababu kwenye uwekezaji lazima ungeuona. Uwekezaji unajulikana. Hisa unaziona zinatiririka namna hii, zinauzwa. Ukienda utakuta pale Simba Company Limited. Utaikuta tu Simba Sports Club Company Limited. Yaani utaikuta tu kwenye soko la hisa, utakuta vilabu vyote vyenye hisa pale, kampuni zote zenye hisa, kampuni zote ukienda pale utakuta kwenye soko la hisa pale, ukienda pale kwenye jumba lile utakuta namna hii. Sasa huyu Mo kama nani? Wanashindwa kuelewa. Mo yupo pale kiubabaishaji, aliwekwa pale na angalia aliwekwa kwa nini na alikuwepo pale kinini, na sasa hivi mbona anajitoa toa kwa mama kwa mama. Simba na Mo anaidai Simba. Anaidai hela ndefu tu, na ndio maana hawawezi kuongea jambo. Unajua Simba mikakati yao wanataka wamalize mambo kimya kimya, ndani kwa ndani, kwa sababu fukutu lililokuwepo pale ni kubwa mno. Na ndio maana kauli ya engineer, mimi nataka nikwambie sasa. Kauli ya engineer akasema sisi na wao tumewaacha tena mbali mbali zaidi. Sasa ile kauli Simba inabidi shabiki mwenye akili yake hajue yule engineer kaongea. Tumewacha mbali kwenye uwekezaji, kwenye nini, kwenye taratibu. Simba kwa sababu gani Yanga sisi hatujatangaza klabu yetu thamani? Kwa ajili gani? Jiulize. Kwa sababu gani? Yaani mtu kwa kujiuliza kwa sababu inatafutwa thamani. Thamani inaingizwa hizi zote, wadhamini hao wote unaona. Mdhamini sijui haya ataingizwa, sijui nani. Yaani itatafutwa mule thamani ya klabu na mpaka klabu thamani ya kufika finali. Hizi zote ni thamani ujue. Unielewe vizuri? Thamani ya kufika finali ni thamani. Thamani ya kugombea tunzo barani Afrika Klabu bora ni thamani, ujue kwenye klabu yako, je, ina thamani gani? Imewahi kugombea nini? Imefanyeje? Umeelewa vizuri? Sasa pale ukisema Yanga thamani yake sasa ukija sokoni sasa thamani ya Yanga ni bilioni 200. Umeelewa vizuri? Unapigwa mgawanyo sasa. Asilimia 49, bilioni 200 gawanya. Umeelewa vizuri? Unapata thamani yake, inabidi wawekezaji waje na bilioni ngapi? Ndio unapata pale. Wewe subiri, wote unaona kama vichekesho, usubiri thamani ya Yanga inapotaka kuibuka, bakora zitaanza kutibuka za Simba mpaka basi mashabiki madunduko wote watauana. Mimi nakwambia, thamani inataka kuibuka pale ya Yanga. Usione hii kimya hii. Hii kimya value inayofanyika wale ambao ya maana. Na ndio maana ukuta Yanga katika klabu ambayo inayotambulika wanachama ni Yanga Sports Club. Ukiingia katika mtandao tu utajua wanachama wangapi. Simba wako wapi? Sababu ukiingia tu kwenye mtandao wa nani wakafu wa nini utakuta nani Al Ahly wanachama kadhaa, Wydad wanachama kadhaa, Yanga wanachama kadhaa, sijui Simba iko wapi? Mimi nataka mwana Simba agugu aingie katika mtandao tuangalie Simba ina wanachama ngapi. Ndio ujue ubabishaji. Hata ile ilivyoenda pale CRDB sijui nini, wameenda tu. Sio kwamba wao wanachukua kadi. Yaani huni tu, yani ule huni. Watu waambie sasa wana wanachama ngapi, watutangazie sasa. Simba tutangazie na tutupe takwimu zao kama kweli wana uweledi. Na ndio maana mimi pale nilisema mapapalazi. Madunduka viongozi wa mapapalazi na wenyewe mashabiki mapapalazi na wenyewe hovyo na madunduka hovyo, na ndio maana jana tukakanda hamsa, na ndio maana tukakanda na tutawapiga na bado mpaka waseme.
Na bado mpaka waseme.
Mpaka waseme, yani kula chuma iko mpaka waseme, kwa sababu na ujeuri wao.
Sawa. Bwana, kushukuru sana.
Asante sana.
Unamaliziaje sasa hiyo?
Mie nacho baada ya Hamsatul Wahid naambia tabulele ra, tabulele ra, tabu iko pale pale mpaka mseme, na bado hamjasema.
Unawaambiaje sasa baada ya Hamsa fil Wahid? Yes, bwana mtazamaji wa Mashi TV, tulikuwepo na shabiki wa Young Africans kindakindaki akijiita mzee wa Kilinge, akasema yeye ni mzee wa mambo ya kunyoka, pindishi pindishi, yeye ni mzee wa kutoboa mambo, yani akisema kitu na maana yeye hataki kwamba akipite huku na huku, yeye ni mzee wa kunyoka. Tumeweza kumsikia akiweza kutoa tambo zake mara baada ya kile ambacho amesema jana ni tsunami limewakuta, na kama dakika zingeongezwa nyingi ama zingeongezwa ingekuwa nyingi, basi ina maana mvua ya magoli hata 10 wangekula. Kwa habari nyingine za kimichezo kutoka Tanzania, endelea kusubscribe Mashi TV, lakini kubwa zaidi ni kusienda kule Instagram, Facebook, Twitter, kama hujafollow nenda kule, tunapatikana jina moja la official Moto Msono, tunapatikana kama Mashishi_TV, lakini kule Instagram, Facebook kote huko nenda, behind the camera ndo anapatikana kama hivyo Edgar Edgar, lakini pia kule Instagram nenda kwenye Instagram yangu napatikana kama official Moto Msono. This is Mashishi TV, the brand of East Africa. Walafu aminkum, tulikuwa tukizungumza tukitoa ama tukija kujua kile ambacho mashabiki wa Young Africans kipi wamekipokea, na kweli wamesema wataamka saa 5, na kweli wameamka saa 5 kama mzee Kilinge amesema yeye ameamka saa 5.